Who are still entertaining gangs. Both those who are in office, but most, nimesikia sasa ni most of the aspirants wenye wanatafuta kiti. I want to tell you this, we will not stop at anything. We will do everything humanly possible to ensure that all of you who are supporting gangs and financing, bailing out, and assisting them to continue this crime, we will arrest you first before we can arrest them. Now, see is your story, bwana Regional Police Commandant na County Regional Commissioner, arrest these people. I will not provide any cover for any leader, even my best friends, if they are supporting gangs and they are supporting insecurity in this region. That is an order we have given and you have my cover. Hakuna mtu atakutoa kazi na hakuna mtu atakutisha ati atakupeleka wapi. We want to make sure that every person who is supporting criminal activities, drugs, gangs, we make sure that we get rid of those people from our midst. We want also to ask county government. I am glad our MCAs are here and I want to thank you for working with us here. Make sure that our county governments, your executive, because you are an oversight of, you have an oversight authority. Make sure that the county government are not licensing bars and other drinking dens near homes and schools. It is your responsibility to do so. Now those who are, as long as they don't have, if we find those who don't have license, I am sure the police department will do what they need to do. The problem is when you as county government give them license, even a police officer going for enforcement, akifika huko naonyeshwa license like this, anahama anatoka. Na mmesema ya kwamba askari asifanye kazi mahali moja kwa muda mrefu. Hiyo ndio planned policy ya serikali yetu. Na kwa sababu tuko na shortage ya police officers at the moment, we have planned to announce in the next 2-3 months a recruitment of 10,000 police officers across the country. Hiyo recruitment itaongeza the numbers, and as the numbers go up, we will make sure that the rotation inafanya vile inafaa. Na tunataka kila askari afanye kazi kila mahali kwa Kenya. Sio ati mtu akitoka hapa ati amepelekwa aende Mandera anasema ati amekuwa punished. Kwani Mandera si ni Kenya? Kila mtu afanye kazi, atoke hapa aende Kibish, mwingine wa Kibish akuje Mombasa, mwingine wa Mombasa aende huko Migori. Nchi yetu kila mtu afanye kazi, ndio we avoid familiarity. Na kama mtu anafanya kazi mzuri sana kwa Mombasa, huyo ndio tunamtaka hata zaidi, aende asaidie penye kazi sio mzuri. Ya, kwa sababu akienda namna hiyo, aende another station afanye mzuri. Akifika station ya tatu tuna promote. Ya, tukifika ingine afanye mzuri tuna promote. We want also to put a scheme of service that makes sure that rewards our police officers who are doing a good job. Not just punishing those who are not doing a good job, but rewards those that are doing a good job. Na Bwana RC, unajua nimekuja RC na Regional Police Commander, unajua nimekuja hii region. Kabla sijatoka hii region, lazima niende na majina ya wale wanafanya kazi mzuri, niende ni wa promote. Ya, nijue leo kwamba hawa wanafanya kazi mzuri, niende nipeane hiyo recommendation kwamba kwa sababu waziri alikuwa hapo kwa siku 6 na hawa ndio wanafanya kazi mzuri, wakuwe promoted, wasonge juu. Ndio wajue kwamba kazi nzuri inaweza kuwa rewarded katika taifa letu. Na sio tu kwa sababu nimekuja hapa, that should be the continuous program yenye inaendelea kuhakikisha maofisa wenye wafanya kazi mzuri wanakuwa rewarded.